Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Jasimine, naishi Arusha. Naitwa Jasimine Hussein, naishi Arusha. Nimezaliwa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kijiji cha Masange. Nimesoma elimu ya msingi, nimeishia darasa la 7, nimemaliza mwaka 2012. Nimemaliza hapo baada ya kuhangaika hangaika huku na kule, nikawa nimempata mwanaume wa kuolewa naye, akawa amenioa. Nikabahatika kupata mtoto wa kike. Mtoto wa kike ambaye niko naye ni mtoto wangu wa kwanza, na wawili. Huyu wa kwanza ndo ana shida. Ana shida ya viungo. Siku wakati namzaa mtoto alitanguliza miguu. Alitanguliza mguu mmoja. Baada ya kutanguliza mguu mmoja, daktari akawa anamvuta huo mguu akajikuta ameuvunja. Ule huo mwingine nao anautoa vizuri akajikuta nao ameuvunja. Kwa hiyo siku hiyo hiyo mtoto akawa amefungwa POP miguu yote miwili. Tukawa tumeandikiwa rufaa kutoka hapo Kondoa kwenda Muhimbili. Niende Muhimbili kwa ajili ya kukutana na daktari bingwa wa watoto. Nilipofika Muhimbili nikaambiwa mrudishe mtoto baada ya miezi 6, maana mtoto alikuwa ni mdogo sana. Baada ya miezi 6 nikawa nimerudi nikaambiwa mkazalie mtoto vitu vya kuimarisha mifupa, dawa za calcium, samaki kwa wingi, dagaa kwa wingi, mboga mboga, matunda, maziwa. Yaani vitu hivyo sio anakosa, ni muhimu sana na anatakiwa azingatiwe muda wa kula. Nikawa nimerudi nyumbani nikaendelea hivyo maisha na mume wangu. Mume wangu akaanza kunigeuka. Siku moja baada ya siku, yani unaona leo afadhali ya kesho tena pakikucha unaona heri ya jana. Mume wangu alifikia kuhama pasipo mimi kujua, nikiwa kwa mama yake. Nikiwa nimetoka hospitali nimeenda kwa mama yake, narudi nyumbani nakuta hamna mtu. Mwenye nyumba akaniambia, vipi mbona sikuelewi wewe na mume wako? Ikabidi niongee tu kwa kusema kwa nini? Nikamwambia lakini kama vile hatuna mawasiliano vizuri, nafungua nyumba hivi, tulikuwa tumepangisha chumba, nakuta nguo zangu na za mtoto na mswaki wangu tu basi. Nikawa nimeishiwa nguvu. Nikamshusha mtoto kwanza, nikamweka chini, nikalia, nikamaliza. Nikasema Mungu wangu, maisha gani haya? Kwa hiyo hospitali kwenda kliniki ndo nikawaga nimeishia hapo, kliniki za Muhimbili. Nilienda kliniki sio kama vile 3 na kadi ninazo kabisa, kila kitu ninacho cha hospitali. Nikaona maisha yamekuwa magumu. Ikabidi nitoke hapo niende kwa mama, kwa baba yangu. Baba yangu nimefika pale nyumbani, mama yangu mimi na baba yangu walinizaga nikiwa mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo upande wa baba yangu alioa mke mwingine, ndio mama ndo alikuwa amenilea, japo ni kwa maisha ya shida sana. Mara leo upo kwa mama, kesho upo kwa baba. Baba yangu alikuwa ananipenda sana. Ni marehemu sasa hivi, ndo alikuwa ananisaidia, akinisupport labda hospitali. Sasa ukiona hiyo wazazi kama hivyo hawaelewani, unatoka njia hiyo tena unaenda njia nyingine. Nikaenda kwa mama. Kwenda kwa mama naye mama ameolewa sehemu nyingine. Ukiangalia anakaa na familia nyingine. Kwa hiyo sasa kuna jinsi wanavyopishana kauli na mume wake. Nikasema tena na huku kwa baba mdogo tena. Ikabidi nitoke hapo niondoke sasa, nikaondoka nikaenda mbali kabisa na hapo. Nikatafuta nauli, nikafanikiwa kupata nauli, nikaja mkoa wa Arusha. Nikawa nahangaika hivyo na kazi za ndani. Leo nipo huku, kesho kule. Mwingine akikuangalia tu anasema, wewe hivi wewe sio nitakupa mshahara gani sasa na mtoto mgonjwa, na mtoto anahitaji matumizi. Ukiangalia mnakula asubuhi, mchana, Jioni. Saa nyingine mchana mnaweka dash, mnakula labda asubuhi na usiku, maana bosi ashindi nyumbani, labda unakaa na watoto wake. Kwa mfano kile chakula ambacho kimebaki cha usiku ndio unatakiwa watoto wa watu wale. Hivyo nikawa nimezoea hayo maisha. Baadaye ndo nikaja nikawa nahangaika sana na mtoto hospitali wapi wapi. Nimeenda Mount Meru kafanyiwa operation. Operation ikafanyiwa moja Mount Meru. Alivunjikaga miguu yote miwili, maana yake akianguka kidogo tu anavunjika iza mguu au mkono. Hata huku shingoni hizi, huku shingoni huku, yani hapa shingoni kuna hii mifupa hapa iliyogawanyika sehemu mbili, kushoto na kulia, kavunjika nazo, yani zimepinda. Basi nikawa nimelazwa hapo hospitali, nimekaa sana. Mpaka watu wakawa wanauliza una wazazi? Naambia mimi sina wazazi, ili niweze kusaidika, maana sasa ningefanyaje? Nilikuwa natumia njia hiyo ili niweze kusaidika. Nikakaa hapo kweli, nimekaa sana. Ndo baadaye kuna dokta anaitwa Dr. Mashala, namkumbuka sana huyu baba. Ndo akawa amenisaidia mtoto kumfanyia operation, nikahangaika hivyo hivyo, dawa nikawa sasa napambana haswa. Nikasema kuhusu swala la dawa nafanyaje, mbona kama nafeli. Basi nikaingia kwenye mahusiano mengine nikiwa bado niko hapo hospitali. Huyo rafiki yangu akaniambia, mbona siku hizi umeadimika sana? Nikamwambia niko hospitali mtoto wangu anaumwa, na yeye basi akawa ameguswa sana. Nikamwambia nitakusaidia, nikamwambia sawa. Hivyo hivyo naye akawa ananisaidia hela ya kula pale hospitali, maana mtoto wangu akila kile chakula cha pale hospitali anasema mama, sasa mbona haya maharage yana wadudu mama yangu? Nikamwambia tule tu, maana sasa nani atatuletea chakula? Wewe vumilie tu kula hivyo hivyo, alafu kesho tunakuombea kingine kizuri. Kwa hiyo nikawa nampa moyo mtoto wangu hivyo. Kweli tukawa tumezoea, nikaja nikatoka hapo hospitali, nikaelekezwa kuna hospitali nyingine niende. Ipo huko Arusha Seliani mjini, nikawa nimeenda kule. Sasa nikiwa naenda kule kumbe nilikuwa na ujauzito tayari. Japo tulikuwa hatujadumu sana kwenye mahusiano na sikufikiria swala la kinga wala nini. Basi ninapomuuguza mtoto kule nilikaa miezi karibia 6. Nikawa nimemwacha mtoto wangu pale, mpaka nikaumwa uchungu, nikaenda kujifungua. Siku ambayo najifungua ndo mtoto wangu anaingizwa theater na mimi najifungua kule, maana chupa imepasuka muda mrefu sana. Yaani tarehe 8 chupa imepasuka, nikakaa tarehe 8, 9, 10, 11. Tarehe 12 ndo nikawa nimejifungua, mpaka wakawa wananiambia umesahau tarehe, nikamwambia sijasahau, tarehe ni hizi hizi za kujifungulia. Wakaniambia basi kama chupa imepasuka upo njiani. Nikamwambia sawa, asanteni. Hivyo wakawa na wao wananitia moyo. Nikamwambia jamani, naombeni tu nikamuone mtoto wangu. Nimejifungua kwenye hiyo hospitali, wakaniambia dada, umejifungua sasa hivi unataka uende hospitali kweli? Vumilia mpaka kesho. Nikawa nimevumilia mpaka kesho. Kabeba mtoto wangu, nguo zangu, huyo nikaenda hadi hospitali. Hospitali nimefika, mtoto kafanyiwa operation. Hamna mama ambaye hajadondosha chozi, yani yule mwenye huruma. Nikimwangalia mtoto kafanyiwa operation bado ni mbichi kabisa. Wakimwangalia mtoto wangu ni wananiambia umejifungua, naambia jana, jana. Basi yani watu wakawa wameshikwa na huruma sana. Yani kila mtu akabaki analia, anasema jamani, twende tu uende nyumbani, rudi kwanza nyumbani. Nikamwambia jamani, silali wala siwezi kula kwa ajili ya mtoto wangu, nashindwa. Nakosa namna, naombeni mnisaidie tu nikakae naye nyumbani. Basi walipoona na mimi nahangaika sana kwenda hospitali, kwenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Ikabidi wanipe mtoto niende naye nyumbani. Nikapangia siku kaenda kumtolea mtoto nyuzi, nikaenda mtoto akatolewa nyuzi, nikaendelea hivyo hivyo na maisha yangu. Basi pasipo kujua huyu mdogo wake na yeye sasa hivi hata nikitoka, maana mimi nauzaga sokoni, nikitoka mtoto namwacha na dada yake anamsaidia labda ni poti. Mdogo wangu ambaye nisaidie poti, anamsaidia, anajisaidia, anamwambia nenda kamwage chooni, njoo ubebe na maji ukamwage, wanasaidiana. Basi Mungu ni mwema, maana nilikuwaga nawazaga hata nikitoka labda namwachia nani. Kwa hatua nyingine hata kama mwanaume alikataa ujauzito, akasema ujauzito sio kwangu, maana mimi na wewe hatuwezi enda mara moja tu upate mimba, haiwezekani. Nikamwambia sawa, hamna shida, nashukuru. Sasa mpaka leo ndio hivyo napambanaga mwenyewe, nimepangisha chumba, nakaa na watoto wangu, nimepambania hivyo, mtoto kapata wheelchair. Lakini kwenye matibabu nawaza ndio nimwandikishe shule za msingi, lakini matibabu yake maana mikono imepinda, natamani anyooshe hata mikono na miguu akae sawa, anaweza kuandika mwenyewe. Sasa ananiambia, akiniangalia ananiambia mama, una hela ya kunisaidia hata niweze kupona? Maana sasa kila siku naenda sokoni na huna hela ya kunisaidia nipone. Naambia mwanangu, ngoja nitafute, nitapata tu. Na kweli anajua hali halisi ya sokoni, tunaweza tukakaa naye hapo kuanzia labda akitoka shule nakuja kuwachukua, tunaenda nao kukaa naye hapo. Naweza nisiuze hata 100 mpaka muda anafunga wa saa 2. Tunakuja nyumbani tunapika, tunakula, tunalala. Sasa Kikweli hali inaniumiza sana, na mwakani natakiwa mtoto aanze darasa la kwanza. Hii hali inaniumiza sana, yani nikimtazama hivi nazidi kuumia mimi kama mzazi, sina support, baba yake hajui hata mtoto yuko wapi, hajui mtoto anakula wapi, hajui mtoto analala wapi, hajui yupo kwenye mazingira gani, mtu ambaye hafikiri kabisa. Kiukweli naumia. Nilikuwa naomba ndugu zangu, ndugu watangazaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na nyie. Nilikuwa naomba msaada kwa Mama Samia kama anaweza kunisikia, kama anaweza kuguswa na maisha yangu na mkasa wangu. Mtoto wangu ndo kama jinsi alivyo. Nimetuma picha hapo mtaziona, naombeni mnisaidie. Mama Samia naomba unisaidie. Waziri Ummy Mwalimu naomba unisaidie, waziri wa afya, najua na wewe pia una moyo. Nisaidie mama yangu, nisaidieni sana. Mwananchi yote atakayeguswa na mkasa wangu, naombeni anisaidie kwa chochote alichonacho, hata kama ni shilingi 50, najua itanisapoti, maana hiyo 50 mpaka nishinde hapa sokoni mpaka nije nipate hiyo 100, sio leo. Naombeni mnisaidie sana. Mama Samia naomba uguse sana mama yangu. Ndugu zangu wote naombeni mguse, hata kama mtanipatia hata mfadhili hata kwa ajili ya mtoto wangu mimi anisaidie tu mtoto kwa ajili ya matibabu, nisaidieni. Naumia. Kipato ni kigumu, saa nyingine unapigwa na jua huko, hujauza. Lakini sasa ukiangalia watoto hawajala, unatakiwa upambane. Na mimi sijawahi kukata tamaa, nazidi kupambana maana mimi ndo tegemezi kwa watoto. Yaani mimi ndo jeshi kuu la watoto. Yaani ndo kama vile jeshi, yani ukisikia jeshi la Tanzania, mimi ndo kama vile jeshi la watoto wangu. Naombeni mnisaidie. Mheshimiwa Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha, naomba unisaidie sana baba yangu. Naombeni mnisaidie, naombeni mguswe, naumia, nateseka na mtoto. Sijui niende wapi. Sina msaada. Aliyekuwa msaada kwangu ndio hivyo alishafariki, ni babangu. Na babangu alikuwa akinipenda sana na kumpenda mjukuu wake. Naombeni mnisaidie. Naombeni mnisaidie sana. Namba yangu kwa atakayeguswa, namba yangu ni 07 87 78 12 88. Hiyo ni namba ya Voda, ya Airtel hiyo. Namba ya Voda ni 07 57 54 66 49. Naombeni sana, naombeni sana, nipo chini ya mguu wenu. Namba ya Airtel iliyoishia na 88, jina litakuja Hashimu Omari. Na namba ya Voda hii iliyoishia na 49, namba jina litakuja Samuel Daniel. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuruni sana watangazaji. Kaka Mkoi, nakushukuru sana kakaangu, maana umeguswa kakaangu. Naomba kakaangu unisaidie kakaangu, yaani nakupenda kakaangu, naomba unisaidie. Nawapenda sana ndugu zangu, naombeni mnisaidie kwa yeyote yule, kwa ulichonacho, kama utaguswa nisaidie.
Mama Samia, naomba unisaidie sana niweze kupona, naomba nisaidie, naumia. Asante sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.